Lakini katika siku za karibuni kumetokea sintofahamu ambayo imepelekea ukakasi hasa katika maeneo ya ngazi za serikali za mitaa na maeneo ya wilaya. Kwenye PPP tuna private na public. Kwenye private tuna private for profit na private for non-profit, ambayo ndio mashirika mengi haya ya dini tunafanya kazi hivyo. Na kwa namna hiyo tukashirikiana katika kuunganisha nguvu kujenga hospitali mbalimbali katika ngazi za wilaya, kata mpaka na vijiji. Na serikali tuishukuru kwa kuwa imekuwa ikitia mkono wake kwa sehemu kubwa katika eneo la hospitali. Lakini siku za karibuni imetokea kana kwamba kuna kuvutana hasa katika ngazi za wilaya. Utakuta mahali shirika la dini limekubaliana na serikali kujenga hospitali kwa ushirikiano, lakini serikali pale pale nayo tena inakuja inajenga hospitali nyingine. Tuna mifano kule Ifakara, tuna mifano kule Ngara, tuna mifano sasa Muheza. Tutoe kwa mfano eneo la Muheza, mahali ambapo unaona kabisa kule juu Amani, wananchi wanateseka, wanasafiri umbali mrefu na barabara ni ngumu, huduma za afya ziko chini, hakuna hospitali kubwa, lakini hospitali ya wilaya Muheza inaamua kujenga chini ya kilomita zisizozidi 3 hospitali nyingine ya wilaya. Ni jambo zuri kwa maendeleo, lakini kwa nini lisingefanyika kule juu Amani ambako kuna shida kubwa? Na hapo nyuma tulikubaliana, serikali ya kanisa ilikuwa hospitali ya kanisa ilikuwa Magila ikisaidia watu maeneo ya vijijini, tukaunganisha nguvu na hospitali ya Ubwari, lakini baada ya pale naona kama kuna competition, na hili limekuwa likileta shida. Huku juu tunafanya kazi vizuri sana kwa kuwa tuna mwakilishi wa PPP, kule chini naona kama kuna shida. Ushauri, pengine kungekuwa na forum za mara kwa mara za mambo haya, kwa kuwa serikali inawajibika na kanisa na mashirika ya dini yanawajibika. Sisi kutoa huduma ya elimu na huduma ya afya tunalazimika kwa sababu ni sehemu ya ibada, na vivyo serikali inawajibika kwa raia wake katika yale maeneo ambayo bado kunahitajika huduma hizo. Pengine tukikaa pamoja kwa namna ya forum za mara kwa mara katika ngazi za chini zile ingesaidia sana.